Mtazamaji wa Mtanange TV, tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Tuko hapa na kapteni wa mashabiki, mwamba mwenyewe Kizinga, kuzungumza mengi ya kimichezo. Kubwa tunafahamu ya kwamba kuna vitu haviepukiki, hasa kipindi hiki tunaelekea kwenye dirisha hili kubwa la usajili, tayari limekwisha kufunguliwa tunafahamu. Hivyo vilabu vinaendelea kujiboresha na kujiweka sawa sawa kwenye haya mambo. Tuko na Kizinga, kuna taarifa ambayo tumeipata, tumemdokezea kidogo nje ya kamera, ameonekana kuumia kwa kiasi kikubwa. Ni moja kati ya taarifa ambayo imesambaa kwamba Aucho, tunamuita Dr. Khalid Aucho, kuna taarifa zinadai kwamba anaondoka kwenye viunga vya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans. Mambo vipi Captain?
Poa, mambo safi, uko poa?
Fresh mzima? Niko poa.
Safi sana, karibu sana.
Hali ya hewa nzuri kabisa.
Hali ya hewa mzuri, tunamshukuru Mungu. Safi, kibaridi baridi hichi ndo safi.
Kubwa tulizungumza nje ya kamera kidogo kudokeza kitu ambacho kinazungumzwa ukaonekana kuumia. Hii ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na Dr. Khalid Aucho. Taarifa imesambaa hapo jana kwamba ameondoka kwenye viunga vya Jangwani kwa wananchi Young Africans. Umekutana na hii taarifa kwanza, tukianzia hapo.
Ya tetesi zinaendelea, tumezisikia, mimi pia nimezisikia. Japokuwa haijawa rasmi kupitia kurasa za klabu au tamko la klabu. Ni zile tetesi tunazozisikia. Mimi pia nimepata taarifa hiyo kwamba Daktari Khalid Aucho, kipenzi cha wanayanga, kipenzi chetu, kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi. Nimezisikia. Sitamani mimi binafsi, sitamani kuona kwamba Khalid Aucho awe nje ya kikosi chetu. Mimi binafsi sitamani kuona, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji bora sana katika upande wetu, ni moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi nawapenda na nawakubali sana.
Wewe binafsi
Ni miaka mingi tangu ameondoka mchezaji mmoja anaitwa Othman Idi Chuji. Tangu alivyoondoka Chuji tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa namba 6, kiungo ambaye anaweza akaituma pasi kwa mtu ikafika, kiungo ambaye anaweza akautuma mpira ukaenda sehemu na ukafika salama. Umeelewa bana? Kiungo ambaye anakaba, anapush mashambulizi, anakaba na anawasaidia mabeki na anawasaidia wale wa mbele kwenda kupushi. Umeelewa? Yaani hatukuwahi kumpata mchezaji kama yule. Kumbuka wamepita wachezaji wengi, wakina Shishimbi, wakina Mukoko Tonombe, lakini bado hatujawahi kuwa na namba 6 ambaye ni namba 6 ya kazi, namba 6 anayeshambulia, namba 6 ambaye anazuia mashambulizi. Hatukuwahi kumpata. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sitamani kuona daktari anaondoka, lakini kama viongozi watakuwa wameamua kwamba kuachana naye kwa kuzingatia engo wanazozizingatia, basi mimi nitasema inshallah, kwa sababu naamini katika uongozi hata huyo. Kwangu mimi yes, iko hivyo.
Lakini umeweka wazi kwamba hautamani kuona Aucho anaondoka. Kila timu hasa hapa Tanzania tukizungumza, nafikiri wanatamani kuwa na mchezaji aina ya Aucho. Unadhani kwa hizi taarifa ambazo ni tetesi zinazungumzwa, klabu yenu itakuwa imeona imetosheleza matumizi ya Aucho kwenye kikosi chenu, ama kwenye plani ambazo za msimu unaokuja Aucho aingie ndani, kwa wewe ambaye utamani kushuhudia hiki kitu kinaenda kutokea?
Kwangu mimi kwanza inategemea na namna ambavyo kama atakuwa ameondoka Aucho, inategemea kwamba huyu ambaye atakuwa amekuja sasa atakuwa ni mtu wa namna gani. Huyu ambaye atakayekuwa amekuja atakuwa ni mtu wa namna gani? Lakini kwangu mimi namwangalia yule ambaye tuko naye. Kumbuka kwamba huyu tuko naye, huyo mwingine anayekuja au ile ingizo jipya, tunaweza tukawa hatulijui, wanajua viongozi, kwa sababu viongozi, benchi la ufundi ndo watu pekee ambao wanaitengeneza timu, ndo watu pekee ambao wanajua kwamba huyu mchezaji anatufiti kwa kiasi gani, hii itakuwa mali zaidi ya huyu, huyu tuko naye kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuwa na mtu mmoja, sio kuwa na namba 6 wawili. Yote inawezekana. Kwa hiyo wao ndo watajua kwamba huyu mchezaji ambaye anakuja anakuwa bora kwa kiasi gani, lakini Aucho ni mchezaji bora kwa muda wote, ni mchezaji ambaye anaweza kufiti kwenye kila engo na ni bado kabisa nimemuona kabisa bado kijana mdogo Aucho. Yeah.
Umezungumza vizuri hapo Kizinga kwenye hili. Hebu tuzungumzie hii engo. Kama kweli hadi Aucho ataondoka Young Africans, tunasema maingizo mengine yatakuja kuchukua nafasi yake. Kunakuwa kuna ugumu pale. Anaondoka mtu ambaye mnamwamini na ambaye amesha prove kila kitu.
Na kila mtu anaujua ubora wake. Inakuwa ni mtihani kuamini kwamba vipi kama ile sajili ambayo inakuja itaenda kufeli. Young Africans, amezungumza Rais Engineer Hersi Said. Mna malengo makubwa msimu unaokuja hasa kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani kumsacrifice Khalid Aucho itakuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wa viongozi wako?
Ya, kwa upande wa viongozi wangu itakuwa ni sahihi kwa sababu kumbuka kwanza viongozi hawa ndio wameifanya Yanga hii kuwa bora, si ndio? Kwa kuzingatia engo kwa kuleta wachezaji tofauti tofauti. Umemwona leo hii Aucho, hakuna aliyekuwa anamjua Aucho. Kwetu sisi ambao hatufuatilii sana mipira ya ndani zaidi kama ilivyokuwa watu maskauti. Umeelewa? Hakuna aliyekuwa anamtegemea Aucho anaweza akawa mali sana kwa sababu walikuwa hawamjui, lakini ni viongozi hawa hao ambao wameingia kuwatafuta wachezaji na wakamleta daktari wa mpira Khalid Aucho akawa bora na akawa mali kweli kweli, na akawa mtu ambaye ni kiungo anayekaba na anayeweza kupush mashambulizi. Kwa hiyo kama atakuwa ameona mwisho wake umefika, naamini kwamba yule atakayekuwa amekuja kureplace nafasi yake atakuwa ni bora na atakuwa kama Aucho au zaidi ya Aucho. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo tutakuwa sina shaka, japokuwa anaondoka kipenzi cha mashabiki, kipenzi chetu. Kumbuka tulimjaza mihela pale KMC. Alipata hela nyingi sana, mabegi mawili kiasi kwamba Simba hawezi kufanya hivyo vitu. Lakini aliondoka na begi mbili zimejaa fedha. Kwa namna gani wana Yanga walikuwa wanampenda na tunampenda mpaka sasa hivi. Akiondoka mimi naondoka naye huko atakakokuwa amekwenda. Sio kwamba ninakwenda na mimi kule. Nitakuwa mshabiki wa kazi yake anayoifanya popote atakapokuwa anakwenda. Kwangu mimi ni kiungo mzuri sana, kiungo bora. Unaweza ukaona kwamba Yanga hii inayokuja ni Yanga ya namna gani. Unaitoa mahali iliyokuwa bora bado iko sokoni. Hiyo unayoileta ikoje? Iko sokoni zaidi, yani iko mbele ya soko yani. Yaani iko sokoni na imevuka mpaka soko. Bwana, Yanga inayokuja itakuwa balai.
Lakini ni kama mnafanya yani mnajitoa mwanga kwa sababu tunasema usajili ni kamari. Unaweza ukatiki ama ukakataa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza wale wanaosema usajili ni kamari ni wale ambao hawana scout. Umeelewa?
Wanaosema?
Usajili ni kamari ni wale ambao hawana scout nzuri ya kutafuta wachezaji wazuri. Kwa mfano ukiwazungumzia ndugu zetu majirani. Majirani wao waliwahi kumwajiri mtu mmoja ni mzungu. Yule mzungu ndo scout wao. Umeelewa? Yule scout wao picha lilianza tu akawaletea Sawadogo. Unamkumbuka Sawadogo? Ndo usajili wao, akaleta Sawadogo, akamleta golikipa kutoka Brazil ambaye alikuja kusaini na kuchukua fedha na akaondoka. Na ndo huyo huyo alikuja kuwaleta wakina Duncan Nyoni, unamkumbuka eh? Wakina Banda wale pale, vitoto vitoto vile pale, wakavileta. Lakini wale walishindwa kufanya kazi kwenye klabu yao na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuwatafutia wachezaji. Kwa hiyo hawa ndo wanaweza wakasema usajili ni kamari. Lakini una mtu kama Engineer Hersi, usajili wake anaangalia wale watu na anasaidiana na watu. Kwa mfano, uko na mtu kama engineer ni rafiki sana wa wachezaji. Anamtumia labda Kiazizi Stefano, labda amtumie pengine amtumie nani Pacome, naona hata kule kule kwenyewe Ivory Coast kuna watu, ana na watu wengi sehemu tofauti tofauti, na akiangalia mali mali kweli, akimchukua mchezaji amesha confirm kwamba huyu ni mali atatusaidia, si ndio? Kwa mfano ukiangalia Pacome Zouzoua, inasemekana Try Again alishawahi kumtaka na alishawahi kupelekewa mezani, kuna Pacome Zouzoua, kuna Tola Kwasi yao pengine na yule nani aliyeondoka Klamo, ilikuwa Klamo, yes, na Azizi pia vile vile aliletewa mezani baadhi ya wachezaji, na ukiangalia ni mali kweli, lakini kwa wakati ule ana Chama, ana Kapombe, akaona kwamba hizi sio mali, mali ni huyu hapa Klamu. Klamu aliyefika hapa hakuonyesha kitu chochote, lakini hao ambao aliwaacha wamekuja kuwa mali sana, na kiasi kwamba wanatamani bora hata tungewachukua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye engo mbili tofauti. Huyu anayesema kwamba usajili ni kamari, yeye hana watu wa maana wa kutafuta wachezaji.
Na Ikangalombo mmemleta na mambo ni ovyo ovyo.
Ya, ni kweli Ikangalombo tulimleta kwa kipindi ambacho ametumika, lakini imeonekana kwamba ameshindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya zaidi, kwa sababu Yanga hii inayokwenda ni Yanga ambayo inatakiwa kwenda kuleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Hasa kwa namna ambavyo amekuja ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho tunakiita kitu cha ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Basi tumeona kwamba wewe tuache kidogo, na sio yeye tu, hata Mpanzu ndoto zake ilikuwa ni kuja kucheza Dar es Salaam Young Africans. Tulikuwa tunamwangalia Mpanzu yule Mpanzu kabisa wala. Lakini kwa sababu alikuwa amekuja kwa mkopo na akatamani kuja kucheza timu yake ya maisha yake ya ndoto zake. Lakini tumeona kwamba ni hawezi kuingia kwenye kikosi cha kuleta ubingwa barani Afrika. Tumeamua tumwache. Wewe hujamsikia msemaji alisema? Hukumsikia kwamba kuna mchezaji aliulizwa swali, Kwamba kuna mchezaji
Nyinyi si mnamponda sana Mpanzu lakini.
sisi na mimi nilishiriki
Tuna clip zako.
haki ya Mungu.
Haki ya Mungu Kizinga.
Kibisawala huyu.
Nyinyi vigeugeu sana nyinyi. Mmemponda kweli?
Hamueleweki.
Hamueleweki nyinyi.
Basi ameonekana kwamba kwenye kikosi cha ubingwa wa Afrika, timu ambayo itakuja kufanya paredi la Afrika nzima, ameonekana hawezi kuingia kwenye kikosi kile. Kwa hiyo Engineer Hersi katika kusearch wachezaji ambao watatakiwa kushiriki kuleta ubingwa hapa barani Afrika, ameonekana yeye hayumo. Kwa wale wote ambao hawapo kwenye kikosi bora cha ubingwa wa Afrika wameondolewa. Kwa engineer anatuletea watu wa maana kweli, si umeelewa? Kwa hiyo tuamini katika hilo. Naam.
Hivi Mkude na Chama wakati wanakuja mlitamba sana. Wamedeliver kile ambacho mlikuwa mnakiona. Maana si wamecheza mechi ngapi? Hivi Mkude ana mechi ngapi?
Mkude ana mechi nyingi kidogo. Ana mechi nyingi kidogo japokuwa hajaingia moja kwa moja.
Mmempiga back bench ya kinoma yani.
Lakini moja kati ya nafasi ya Mkude kwanza na uzao umembeba. Uzao umembeba pia vile vile lazima ukubali miongoni mwa viungo bora ambao tumejaliwa kuwa nao kwenye ardhi ya Tanzania, huwezi kumuondoa Mkude.
Amekuja kustafia Yanga.
Mkude acha ale maisha pale Mkude. Mkude ni mzawa na uwezo wake bado uko vile vile. Moja kati ya wachezaji ambao hata wasipopata nafasi, akipata nafasi anakuja kukuofa kitu. Mfano ukimwangalia Sure Boy. Sure Boy alikaa kwa muda hapati nafasi, lakini kumbuka kuna wakati alikuja kutuokoa kwenye mechi zile za kimataifa, wakati Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho, alicheza pale kiungo wakati. Unaweza kuona kazi aliyokuwa anaifanya, na sio mtu ambaye alikuwa akipata nafasi mara kwa mara. Ni baada ya Aucho kuwa majeruhi, pengine na kuna mwingine mkongomani Yannick Bangala, naye hakupataga nafasi, alikuwa naye majeruhi pia. Lakini alikuja kusimama yeye na Mudathiri haya wakacheza vizuri, na mechi ile tulishinda fainali japo hatukuchukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya hao wachezaji hata kama hapati nafasi, akija kupata nafasi anakuofa kitu. Mkude amekuja kufanya kazi mzuri na kubwa mno baada ya Dar es Salaam Young Africans tunacheza na Mamelodi Sundowns. Unakumbuka? Yes, Mkude alikuwa hana nafasi hapati, lakini alivyokuja kupata ile nafasi alikuja kucheza vizuri sana. Ukuona alivyocheza? Kwa hawa ni wachezaji wenye vipaji ambavyo hata asipopata nafasi.
Lakini ba Kizinga bana, mtu kama Chama Simba kila mechi alikuwepo first 11, nyinyi mnampiga bench sana.
Ni kweli. Na ujio wa Chama nikwambie Mavala, ujio wa Chama, Chama ujio wamemzeesha ndugu zetu.
Au kikosi kipana. Wamemzesha Simba.
Ndio Chama wakati anakuja, Chama nisikilize, walituibia.
He, si kwenu.
Chama wakati anakuja alikuwa ni mchezaji wetu. Ndoto zake alikuwa ni kuja kucheza Yanga, na aliletwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Lwandamina, alikuwa ni kocha wa Yanga yule. Wakati huo sisi tunatembeza bakuli ujue. Sasa ndugu zetu wakatumia umafia wakapita naye. Walipopita naye sisi tukawa tumemkosa, Chama akasalia mitaa ile pale. Lakini wakati huo mwili uko pale, roho yake iko wapi? Iko Yanga kama Zimbwe ndio.
Kama Zimbwe.
Lakini kipindi hicho Simba ilikuwa kwenye mafanikio makubwa. Ingekuwa Yanga mlikuwa kwenye renki yenu hii ya kuchukua ubingwa tungesema hivyo.
Ndio maana nimesema wakati huo Chama walipita naye, ndoto zake ilikuwa Yanga, lakini kwa sababu wale mabwana walikuwa na uwezo wa kifedha wakati huo, walikuwa wako vizuri, wakawa wamemchukua. Lakini pia kwa sababu ndoto zake ilikuwa ni kucheza Yanga, ndoto zake zimekuja kukamilika, tayari amecheza Yanga. Umeelewa? Na niwaambie tu kwa sababu Engineer Hersi anatengeneza kikosi cha kuleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, naye pia ameonekana ni miongoni mwa watu ambao hawajafiti kwenye mfumo.
Hastahili kuendelea kuwepo.
Yes, anastahili kucheza mpira, lakini kwenye safari barani Afrika ameonekana kwamba hawezi kufiti kwenye hicho kikosi.
Mchukueni kibasi nani Kibu.
Kibu Denis, tutake radhi bwana.
Amegomea nani? Chani.
Tutake radhi, tutake radhi. Amegomea nini?
Si huyu anafanya mazoezi MSL, anataka kucheza ligi ya Marekani. Ndio mwai saizi mapema.
Hapana, Kibu Denis.
Nyinyi ndio zenu kuchukua wachezaji wa Simba.
Mavara, angalia namba za mchezaji. Angalia, mimi ukiniwekea Kibu Denis, alafu ukiniwekea na Mwigulu Nchemba, naondoka na Mwigulu.
Bana kwa serious bana Kizinga bana. Yaani Kibu na Mwigulu.
She, tuangalie namba. Namba zinambeba mtu. Kibu Denis amecheza mechi ngapi msimu wote wa ligi?
Lakini sana mchango kwenye timu Kizinga.
Subiri tuende vizuri hapa. Kibu Denis amecheza mechi ngapi? Nyingi sana kwenye ligi. Ana goli ngapi? Amecheza kwa muda mrefu sana, toka 2000 na ngapi anafunga goli, anamfunga Diala. Amekaa muda mrefu takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hajafunga goli. Amekuja kufunga magoli juzi juzi, ligi inaelekea mwisho. Ana goli tatu sijui amemaliza.
Mchezaji wa mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Mchezaji nisikilize, amekuja kupata magoli matatu, mechi moja goli mbili. Amemaliza msimu ana goli takriban tatu sijui.
Kwa
Goli nne, amekuwa na goli nne. Michezo mingi, Mwigulu Nchemba amecheza mechi mbili tu. Ana goli ngapi?
Za penalti au?
Hizo hizo Za penalti, ngoja.
Za penalti.
Za penalti ndio zimempa mtu kiatu.
Golikipa anaenda upande.
Anaenda upande. Goli za Mwigulu za mkakati.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Za mkakati.
Kuna mchezaji, ngoja kwanza. Kuna mchezaji, ngoja kwanza. Kuna mchezaji amechukua kiatu cha NBC, si ndio? Kwa sababu ya penalti. Amechukua kiatu cha NBC kwa sababu ya penalti. Ndio magoli amempa kiatu.
Alikuwa anafunga kiufundi.
Kwa hiyo Mwigulu mechi mbili ana goli mbili. Kwa hiyo huyu ni bora. Hapana, zile penalti za kiufundi. Na alikuwa anapiga panenka pale. Basi tu kuna mechi moja.
Kizinga.
Naam.
Msemaji anasema kwamba wao wana mchezaji akija tu bahari Morogoro itasogea kidogo. Nyinyi wachezaji wenu Mlima Kilimanjaro utashika.
Na nimepata taarifa za watu kutoka Mvomero huko Morogoro. Wamelaani vikali kauli ile.
Wamelaani kauli ya Ahmed Ally.
Ndio.
Kwa nini?
Unaposema mji kasoro bahari, bahari itasogea. Kwa hiyo wewe unaondoa rasilimali ya watu wa Morogoro, unaiondoa kwa sababu ya mchezaji wako. Kwa hiyo wamelaani vikali alichokisema, aombe radhi.
Inasogea kwa muda tu, yani kupisha tukio muhimu.
Tukio muhimu.
Wakati wewe unataka bahari isogee kwa muda na wao wana kazi nayo watu wa Morogoro. Kwa hiyo msemaji wa klabu ya Simba anatakiwa kujitokeza hadharani awaombe radhi watu wa Morogoro kwa sababu ile bahari ni ya kwao. Wewe uisogeze kwa faida yako wewe, wao wafanya wana kazi na bahari yao. Ndio, kwa hiyo anatakiwa kuwaomba radhi. Taarifa zitawafikia muda sio mrefu. Mimi nimezipata kutoka kwa Dickson Job, kwa Kibwana, Msheri pamoja na Kibabage, wamelani vikali. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kuomba radhi kwa kuisema bahari yao.
Asante Kizinga.
Asante sana. Haya.